Jina naitwa Haji Hamis Omar, ni mkuu wa viwango vya bidhaa za viwandani katika Taasisi ya Viwango Zanzibar. Taasisi ya Viwango Zanzibar ilianzishwa kwa sheria namba 1 ya mwaka 2011 ikiwa na kazi za kuandaa viwango, kufanya ukaguzi wa bidhaa zinapofika nchini na zile ambazo zinazalishwa nchini, vile vile kufanya upimaji wa bidhaa pamoja na kuthibitisha ubora wa bidhaa. Vile vile Taasisi ya Viwango mpaka sasa ina idara tatu: kuna idara ya maendeleo ya viwango, kuna idara ya huduma za taasisi, lakini vile vile kuna idara ya usimamizi ubora wa bidhaa. Katika idara ya maendeleo ya viwango ina sehemu nne. Miongoni mwa sehemu hizo ni sehemu ya uandaaji viwango vya bidhaa za viwandani, ambapo sehemu hii mimi ndo ninayoisimamia. Na sehemu hii vile vile inaandaa viwango vya chakula, kemikali pamoja na textile product. Na katu vile vile ukiachia kwamba mimi nasimamia sehemu hii ya uandaaji wa viwango vya bidhaa za viwandani, vile vile ni katibu wa kamati mbili. Kwa sasa tuna kamati takriban 23 katika kuandaa viwango. Kwa kawaida katika mchakato wa kuandaa viwango, viwango vinaandaliwa kupitia stage takriban 7. Miongoni mwa stage hizi 7 kuna stage ambayo tayari inahusisha wajumbe wataalamu ambao tayari wanapatikana katika kamati za kitaalamu au TC members. Kwa hiyo takriban sasa ZBS tuna TC 23. Katika TC 23, moja katika TC 23 kuna TC ya oil and gases, lakini vile vile kuna TC nyingine ya paint. Kwa hiyo katika kamati hizi mbili mimi tayari ni katibu katika kuandaa viwango vya oil and gas, lakini vile vile katika kuandaa viwango vya rangi pamoja na bidhaa zake. Tukianzia kwenye kamati ya mafuta na gesi, hadi sasa tumeshaandaa standard 8. Katika standard hii kuna standard ya mafuta ya diesel, vile vile kuna standard ya mafuta ya petroli, kuna standard ya mafuta ya ndege au Jet A1 specification, lakini vile vile kuna standard ya mafuta ya taa au IK illuminating kerosene, lakini vile vile tuna standard za vilainishi kama vile engine oil, kuna standard ya gear lubricant, kuna standard ya brake fluid, lakini vile vile kuna standard ya grease service. Hizi ni standard 8 ambazo tayari mpaka sasa zimeandaliwa kupitia katika kamati hii ya mafuta na gesi. Standard hizi ambazo nimezitaja zilizoandaliwa katika kamati hii ya mafuta na gesi ni standard muhimu sana kwa sababu zinatumika katika kulinda mali pamoja na kulinda mazingira pamoja na kulinda afya za watumiaji. Kwa mfano, kwa kawaida mafuta yanapokuja ambapo tayari yanakuja kwa mfumo wa wet cargo consignment, kwa kawaida mafuta ya petroli au diesel yanapokuja kwenye vessel au kwenye meli, kabla ya kumfikia mtumiaji lazima yapimwe kuweza kuangalia ubora wake. Kwa sasa mafuta ya petroli, diesel na Jet A1 yanakuja kutoka either Dar es Salaam au kutokea Mombasa. Lakini mafuta inawezekana pengine yamekuja Dar es Salaam na yamepimwa TBS kuangalia ubora wake, lakini wakati wa kusafirisha inawezekana haya mafuta yakakutana na hitilafu katikati hapa. Kwa hiyo ZBS kama ZBS, kabla ya mafuta haya kuwa distributed katika petrol station, sisi kama ZBS tunakuwa tunafanya ukaguzi na kuweza kuchukua sampuli na kuweza kupima kuangalia ubora wake, kufanya verification. It's okay, pengine mafuta yamekuja yamefikia Dar es Salaam, TBS wamepima, wameona na ubora, lakini je, kutoka Dar es Salaam mpaka kufikia Zanzibar hajakutana na hitilafu yoyote? Kwa hiyo tunakuwa tunachukua sampuli na kuweza kupima. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuwepo viwango vya mafuta kama diesel, petroli, kerosene au jet ili kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia Zanzibar zinakuwa zina ubora na vile vile tunakwenda kulinda usalama wa watumiaji. Lakini vile vile katika kamati ya mafuta na gesi, tukiacha standard za mafuta kama nilizotaja petroli, diesel, kerosene na Jet A1, vile vile tuna standard 4 za mafuta ya vilainishi au lubricant kama engine oil. Vile vile hizi standard ni muhimu kwa sababu tunakwenda kulinda mali za watumiaji, za wananchi. Kwa mfano, kuna mafuta kama ya engine oil. Hizi ni mafuta yanayotumia katika engine za magari. Ikiwa bidhaa zinazoingizwa za mafuta ya engine hazina kiwango, tunakwenda kuharibu magari ya raia. Na kama tunavyojua, moja katika faida za viwango ni kulinda uchumi wa nchi, na katika kulinda uchumi wa nchi kuhakikisha kwamba tayari raia wanakuwa wanatumia bidhaa ambazo tayari zinakuwa zina kiwango. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa na viwango vya vilainishi kwa sababu tunakwenda kulinda mali za wananchi. Napenda kutoa wito kwa waingizaji wa bidhaa za mafuta, bidhaa za vilainishi kufika ZBS kuweza kupata standard za mafuta pamoja na vilainishi ili kuhakikisha kwamba tayari wanaingiza bidhaa zina ubora na kuweza kuepuka usumbufu iwapo bidhaa hizo zikiingia hazina viwango zinaweza kuharibiwa au kurudishwa katika nchi iliyotoka. Asanteni sana.